Kauli ya Mheshimiwa Rais kwangu mimi naona ni kitu kizuri, kwa sababu sio ni sababu za kuonyesha nusu uchi kwa wasichana katika video zetu. Na si kwamba nawaponda wanaoonyesha, no. Sijui wao dhamira zao kuonyeshaga hivyo inakuwaga nini, labda kwa ajili ya kupendezesha video nini. Lakini mimi nadhani vitu viende na theme za nyimbo, kwa sababu kuna theme nyingine za nyimbo hazifai hata kuonyesha hivyo vitu, lakini watu wanaonyesha tu kwa sababu ya kuvutia tu. Lakini mheshimiwa kama mheshimiwa katoa kauli nzuri. Kwa wasanii itaathiri, kwa wale ambao wanapenda kuonyesha itaathiri, japo haina ulazima pia wa kuonyesha, kwa sababu tumekuwa tumetekwa sana na tamaduni za wenzetu. Wenzetu vitu kama vile wala sio issue kabisa, lakini kwa tamaduni zetu za Kiafrika vitu kama vile si vizuri. Hata huwezi kukaa na sebleni na baba au na mama mkaanza kuangalia kitu cha namna hiyo, afu then wote mkawa mnafurahia tu, baba anafurahia na wewe unafurahia, haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hajakosea hata sehemu moja. Kwa wasanii nadhani hii ndo challenge sasa ya kuanza kujua kwamba nini niweke, nini nisiweke. Kuna vingine havina ulazima. Utakuta mtu anaimba nyimbo yake inahusu labda nini? Labda inahusu kitu kingine kabisa cha maisha cha kitani, cha mtaani cha kawaida, lakini wanaonyesha hivi vitu. Najua dhima ni kupendezesha vitu, kwa sababu pia Watanzania pia na wenyewe tunapenda sana kuangalia hivyo vitu pia sometimes. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunawekaga kwa ajili ya kuonyesha watu vitu ambavyo wanavipenda, lakini haina ulazima sana. Sio kwa sababu eti wasipoonekana wasichana wanaovaa nusu uchi kwenye video au video queens au wasipoonekana hivyo basi ndio video haiwezi kupendwa. No. Unachokiimba ndio kinachothaminiwa zaidi kuliko hata unachokionyesha.
Yo, kama kujuana siwe tabu. Fegi unagongea, pambo unagongea, leo unaniomba pombe klabu. Kuwa na adabu, biti ya singeli wezi dabu. Wedada unayedanganywa na mashosti, picha za utupu ndo na posti. Itakukosti mzee. Ili tulilijua kitambo kwamba Anko Magu hizi misha atakuja kuziongelea tu, na ni kitu ambacho hakifai mpaka leo hii. Mimi nimelijua kitambo na mwisho wa siku nimeamua kuliweka mpaka kwenye ngoma zangu, na ukizingatia kuanzia kwenye video zangu, kuanzia mwanzo wa video yangu ukiangalia kuanzia ziwafikie, itakukosti. Na leo nyaka nyaka, hakuna mambo ya utupu. Hii kitu naizingatia kwa sababu mara nyingi mimi vitu vyangu wana share na wazazi wangu. Kwa hiyo ninapomtumia mzazi wangu kitu kuangalia na kuwa na uhakika kwamba mzazi wangu anaweza kaangalia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wote tuna wazazi na wote tunatamani taifa letu lifike pale tunapopahitaji, lakini tunapokuwa na vitu ambavyo havielimishi jamii ni kitu ambacho mwisho wa siku lazima itatukosti, na kutukosti kwenyewe ndio kama hivi. Mwisho wa siku leo hii kuna watu video zao hawawezi kuzitoa, wamesikia kauli ya Anko Magu, naweza kusema mheshimiwa. Lakini ni kitu ambacho kinatufundisha na ni kitu kizuri. Kwa hiyo tuseme kwamba ni vyema kwa taifa letu sisi kama wasanii tujifunze na tujue kwamba ni kitu gani ambacho tunataka tukipeleke kwenye jamii. Leo hii video huwezi kukaa wewe na mdogo wako, huwezi kuangalia video moja. Wewe na baba yako huwezi kuangalia video moja. Mwisho wa siku hakuna tunachokijenga kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza. Nafikiri tu imetufikia na tunaendelea kuifanyia kazi kama kawaida tukiwa kama wasanii. Aminia.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.